Kupitia fursa hii niwatake sana vijana wenzangu, tuache uoga, tuwe wazalendo, tuwe wa kweli, tusimamie maisha ya nchi yetu, tusimamie uwepo wa taifa letu kupitia Chama cha Mapinduzi. Vijana wengi wa mkoa wa Kilimanjaro, taifa hili ni waoga sana. Viongozi wenu ninyi na sisi wanatukana katika mitandao, mmelala kimya, mmelala usingizi kabisa. Jipigeni makofi kwa wale usingizi, kwa sababu haiwezekani. Mheshimiwa Rais Mama Samia amekuwa akitukanwa na viongozi wa upinzani, amekuwa akitukanwa na viongozi wa Chadema. Vijana mmelala, total sleeping, ceremonial sleeping. Mnasema hii ni kweli, lakini hii ni ndio, hii ni kweli, hii ni sahihi, jambo ambalo vijana mnatuangusha sana na tunawategemea katika ujenzi wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaambie ndugu magrupu yenu kweli, wanasema viongozi, mzee Gosana akasema kwenye mitandao, unakuja inbox ni kweli, lakini ni kweli, wewe ni kijana. Anasema Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na watu ambao wamepewa relief na Chama cha Mapinduzi. Hizo nimemsikia Mdude anasema atamnyoa Mheshimiwa Mama Samia kama alivyomnyoa mteule mtangulizi wake. Vijana mko baridi baridi sana, na mkiangalia hao hao wanapambana na kutaka katiba mpya. Leo bila katiba nzuri Mdude asingekuwa nje leo. Bila katiba nzuri Chadema wasingepata baadhi ya madiwani manispaa ya Moshi hapa. Bila katiba nzuri Chadema wasingepata fedha za ruzuku. Lakini kwa kuwa vijana wengi nashindwa kupambana na hoja za msingi kwenye mitandao na kupelekea mpaka rais anatukanwa. Niwaombe sana ndugu zangu, vijana wenzangu, nchi ni ya kwetu. Ni lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunakwenda kukomesha wale wote ambao wanapambana na viongozi wetu wakubwa, wanapambana na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi usiku na mchana, na ikiwezekana kuwafyetua hadharani kweupe kupitia Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, Mzee Bosafu, wanapambania kuhusiana na suala la katiba mpya. Niwaambie leo, si hatuna sababu yoyote ya msingi kupambana na katiba mpya kwa sababu imesheheni kila kitu. Wale watu wa ishara wako hapa na wa sheria, liko jambo linaloitwa good governance, tawala bora. Ukiangalia good governance, zile procedure zote na element zote za good governance zipo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukianza na ya kwanza, accountability, ipo ipo. Tukija na rule of law, ipo ipo. Tukija separation of power, ipo ipo. Efficiency and effective legislation, ipo ipo. Transparency ipo ipo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, tupeleke salamu kwa viongozi wetu wa chama, viongozi wetu wa serikali, kwamba vijana wa mkoa wa Kilimanjaro hawahitaji katiba mpya, wanahitaji maboresho mbalimbali ya masuala ya msingi ya kimaendeleo kupitia ndani ya Chama cha Mapinduzi 2020-25 kama ambavyo imeainishwa katika kurasa 303 katika kupitia Chama cha Mapinduzi. Hapo asante sana.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.